Ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani.
Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi anaishi na wasiwasi baada ya lile tukio ambalo lilimkumba akiwa kule Limuru ambako alikuwa ameenda katika ziara zake za kuhudhuria mazishi. Na mpaka sasa, mtazamaji wangu, serikali licha na kuwajua wale ambao walifanya hicho kitendo cha kumvamia Rigathi Gachagua, bado serikali haijawachukulia hatua yoyote. Ni jambo ambalo Inspector Jenerali wa polisi analijua, lakini kulingana na vile ambavyo Rigathi Gachagua anaelezea ni kwamba serikali iko na njama ya kumwangamiza yeye, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wametumwa kule Limuru walikuwa wanataka kumwangamiza, walikuwa wanataka kumvamia, kumjeruhi na hata kumuua. Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Rigathi Gachagua siku ya leo, ambaye alikuwa amehudhuria ibada kule Nyeri manyumbani kwao. Na hii inatokea siku chache, mtazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kuondoa wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanamwekea ulinzi aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndio manake unaona Rigathi Gachagua hajakuwa akijitokeza mara kwa mara, ni lazima akuwe mwangalifu wakati wowote anataka kutoka, kwa sababu hajui ni jambo gani ambalo limepangwa kinyume na yeye na wale maadui wake kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Na anaamini ya kwamba sasa hivi maadui wake wakubwa ni hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu mbona haitaki kuwachukulia hatua wale watu ambao walimshambulia kule Limuru. Picha zao ziko kwenye mitandao ya kijamii, wengine ni wahalifu ambao wanajulikana, lakini Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja hataki kuwachukulia hatua. Ni jambo ambalo Rigathi Gachagua amelizungumzia siku ya leo, akikashifu serikali ya Kenya Kwanza vile ambavyo inaweza ungana na goons wapange wakamshambulie yeye Rigathi Gachagua, eti tu kwa vile ambavyo amekuwa akikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikia vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo, huku akiomba serikali ya William Samoei Ruto iache kumwandama. Alitoka ndani ya serikali na kwa hivyo waache kumtumia watu wakamshambulie, kwa sababu yeye ana ubaya wowote na hii serikali ya Kenya Kwanza. Anachotaka ni wananchi wapewe haki yao, wananchi wafanyiwe kazi na hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
Na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanafuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema hii Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais, hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu, wachana na sisi tukae vile tuko. Na mimi nataka kuomba vijana wetu, tafadhali msitumike kupiga ndugu yako, msitumike kupiga dada yako. Mimi najua hamuna kazi, ni kweli, lakini msipewe pesa kwenda kutoa fujo. Na hii maneno yote tunaelewa ile inaendelea ni ya kupiganisha hii jamii. Wamepiganisha viongozi, sasa walikuwa wanataka kupiganisha vijana. Kwa hivyo tujihadhari, tusitumiwe vibaya.
And I would like to ask the Inspector General of Police, Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja, Bwana Kanja, utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu, ndio rais na watu yake pale wacheke kusema hii ni Wakikuyu wanapigana. This community has been misused and it's okay. But let me say this because I have seen a lot of analysts, a lot of commentators trying to come up with many theories about the people of this region called Mount Kenya. Let me help you.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua anaamini kushambuliwa kwake kule Limuru kulikuwa kumepangwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini wale watu ambao walichukuliwa hatua ni watu ambao hata hawakuhusika kupanga vile ambavyo Rigathi Gachagua atavamiwa kwenye yale mazishi ambayo alikuwa amehudhuria kule Limuru. Baada ya kile kisa, kuna watu kadhaa ambao waliitwa wajiwasilishe kwenye ofisi za DCI. Mmoja alikuwa ni Karungo Thang'wa, seneta wa Kiambu County, na mwingine ni aliyekuwa mbunge katika ile eneo la Limuru. Hao ndo waliitwa na maofisa wa usalama ili wakaelezee vile ambavyo Rigathi Gachagua alishambuliwa pale Limuru. Lakini wale wahusika wakubwa ambao ni wale goons ambao walienda pale na kuvuruga ile sherehe bado hawajachukuliwa hatua yoyote, na hiyo ndio inamfanya Rigathi Gachagua aamini ya kwamba hao watu walikuwa wametumwa na serikali ya Kenya Kwanza kwa ajili ya kumwangamiza, kwa ajili ya kumuua, ili kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hajaendelea kuwa mpinzani katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Na nimekuelezea kwamba mtazamaji wangu, sasa hivi Rigathi Gachagua ni mwangalifu sana mahali popote ambapo amekuwa akizuru kufanya mikutano yake, kama ni kwenda kanisani, kama ni kwenda kuhudhuria mazishi, kama ni kukutana na wananchi, ako mwangalifu sana, na saa zingine analazimika atafute maofisa wa usalama ambao walistaafu kwenye vitengo vya GSU, kwenye vitengo vya KDF, kwenye vitengo vya KWS, kwenye vitengo vya polisi ili wamwekee usalama. Sasa hivi yeye hana usalama wowote, na ni usalama ambao angestahili kupewa na hii serikali ya William Samoei Ruto, kama baadhi ya mambo ambayo aliyafaidi baada ya yeye kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mambo ya usalama ni mambo ambayo yanastahili kuwa kipaumbele kwa mtu wa hadhi yake. Mtu ambaye alikuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya anastahili kuwa na maofisa wa usalama ambao wanamlinda, maofisa ambao wanalipwa na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa vile ambavyo anaendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto kila uchao, inaonekana serikali haina haja tena kuendelea kumsaidia, na tayari William Samoei Ruto, kama vile ambavyo nimekuelezea nikianza hii video, alishaondoa wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanamlinda Rigathi Gachagua. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha na kukumbusha tena. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.